Na kuisikiliza na kukufuata. Nasema kila utakayemwambia habari ya ufalme wa Mungu, habari ya kifo cha msalabani, habari ya wokovu, ukapate kibali, ukasikilizwe, akatoke katika dhambi, akakutii na kukufuata kwa moto na kwa damu ya Yesu. Na achilia hicho kibali katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwamba funguo za baraka zangu ni kuleta mtu kwako, naingia maagano na wewe, naingia makubaliano na wewe, husika na mahitaji yangu, na mimi nitaenda kuleta nafsi za watu, nitaenda kumwambia jirani yangu, nitamwambia na mfanyakazi mwenzangu, nitamwambia hata kwenye daladala. Bwana Yesu, nipe kibali, nipe kibali cha kuwafikia dhambi, akafunguliwe kupitia mimi.
Ondoa, ondoa, ondoa hizo pini kwenye miguu yako, mguu wa kulia, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, ondoa, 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 ondoa. Haya.
Ondoa hiyo minyororo yako, fungua hiyo minyororo yako. Nasema ondoa, waimbaji wote ondoa hiyo minyororo. Mko hapa lakini mna minyororo. Ondoa hiyo minyororo, ondoa hizo pini, ondoa hata kama wa kufanikiwa unatokana na wewe mwenyewe unavyomleta mtu kwa Yesu. Yehova Yesu asifiwe. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Yesu Kristo. Yesu Kristo hawezi kuja alafu akaanza kupita nyumba kwa nyumba kuambia wengine habari zinazomhusu. Yesu Kristo anaingia ndani yako, akiingia ndani yako anakupa nguvu, akikupa nguvu unawaambia wengine habari za Yesu na unawaleta katika nyumba ya sala. Amen. Sasa Mungu anatafuta watu kama Yohana Mbatizaji, watu ambao watakuwa tayari, watu ambao watakuwa tayari kuambia, mbona unateseka na uzinzi? Njoo huku, Yesu atakupatia nguvu ya kustahimili mambo ya ngono. Kwenye umaskini, atoke kwenye kufinyiliwa. Wewe hiyo ni funguo yako ya kuzipata baraka zako. Mpige begani jirani yako, mwambie hizo funguo unazo? Pige tena begani, mwambie hizo funguo unazo au unazisikia tu kwa jirani? Wakati naendelea kuhubiri hivyo, naomba geuka uone kama kuna mtu uliwahi kuleta kanisani. Kama yupo, nenda kamshike mkono. Yesu ni ufunguo wa baraka zako. Kuna mambo hayataenda katika maisha yako, lakini utakapoenda kumshuhudia yule mwanamke anayeteseka na uganga, anayeteseka na pombe, anayeteseka na ndoa yake, ukamleta kwa Yesu akaja kakaa hapa, hata akikaa hapa akasinzia. Niliwaambia Jumapili moja, kusinzia kanisani sio dhambi. Maana nina stress, iko na matatizo, nimefika mahali pa pumziko, naweza nikasinzia. Nikisinzia msinizomee, ila tu niamsheni nisikilize neno. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Kitu ambacho nataka tuangalie sana, nataka tuangalie mambo kumuhusu yeye mwenyewe, sio kuhusu alichohubiri, ila mpaka wanane hivi tunaweza kufika wanane, lakini nitakwambia.
Mathayo 3 Mathayo 3 mstari wa 4. Sema naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa na ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Mstari wa 5, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Mstari wa 6, naye akawabatiza katika mto wa Yordani huko Ubatizo wake aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Mstari wa 8.
Sawa, naomba usome mstari wa
Neno la Mungu linasema, kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani,
Sauti ya mtu aliye nyikani, maanake anaishi nyikani. Nyikani ni porini. Ehe.
itengenezeni njia ya Bwana,
Alikuwa akihubiri Injili.
yanyosheni mapito yake.
Anahubiri hapo. Nenda unafuata
Mstari wa 4. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa na ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Haleluya, asante sana. Lakini nataka tuangalie maisha ya Yohana. Piga dramu na piga kinanda, shikaneni mikono kuomba. Endelea kuomba, endelea kunena kwa lugha, endelea kuomba, endelea kunena kwa lugha, endelea kuomba. Maombi lazima uendelee kuomba, potelea zama huko, usinyamaze, usitulie, Wanaoliadhimisha jina lake. Ribo sheke Mosaya, Rama sheke Mosaya.